Inaeleza kwamba utafiti uliofanywa na Mamlaka ya Usimamizi na Udhibiti wa Mifuko ya Jamii SSRA umegundua asilimia kubwa wa Tanzania hawana uelewa kuhusu haki zao za mifuko ya jamii, na hivyo wengi wamedhulumiwa, wakati kuna wale waliosalia kulaumu bila ya sababu za msingi, hivyo kusalia na chuki miongoni mwa watu hao. Taarifa ya SSRA inakuja baada ya kutatua migogoro zaidi ya 500 huku asilimia 90 ikiwa imefanikiwa, wakati iliyoshindwa imechangiwa na watu kutokuwa na elimu ya kutosha kuhusiana na jambo wanalolalamikia. Mkurugenzi wa utafiti, tathmini na sera Ansgar Mushi amewataka wananchi kutotoroka makazini, kwani ni miongoni mwa sababu ambazo zinachangia migogoro hapo baadaye wakati mtu anapokuwa na staafu.
Wengi wanazungumzia asilimia 18, lakini mimi ningezungumzia asilimia 3.6 ambayo ndiyo makato halisi ya kila mwaka ambao mtu amefikiri kustaafu mapema. Hili lina faida kubwa kwa pande zote mbili. Ya kwanza, tukumbuke kwamba mifuko hii ya hifadhi ya jamii ni mifuko yenye watu wenye umri tofauti tofauti, na kwamba ahadi ya mafao tunayoitoa siku ya kwanza unapoajiriwa inalipiwa au inagharamiwa na fedha ambazo zinatoka kwa watu wote. Kwa hiyo tunaunda chungu kimoja, na hiki chungu kina kanuni zake. Kanuni ambayo ni muhimu ni ya kujali kwamba mwenzangu ambaye hajastaafu anakuja nyuma, naye atakuta mafao haya tuliyoahidiwa. Kwa hiyo uchaguzi wangu wa kustaafu mapema lazima umzingatie yule ambaye hajastaafu.
Ni mkurugenzi wa utafiti, tathmini na sera akielezea malalamiko ambayo amekuwa akijitokeza kwa wale ambao wanataka kuchukua mafao yao mapema kabla ule umri wa kustaafu, watu wakieleza kwamba wamekuwa wakikatwa asilimia 18 ya fedha. Lakini hapa pia anatuelezea namna ambavyo watu wanatakiwa kuanza kujiandaa na kufuatilia mafao yao mapema kabla ya kustaafu, ili umri wa kustaafu ukifika wasiwe na kikwazo.
Zaidi ya migogoro 500 na kitu hivi tumepokea, na niseme tu ni ile ambayo tumepokea. Ndio maana nimesema wapo bado wanaolalamika ambao hawajatufikia. Yote ile ambayo tumepokea kwa asilimia 90 tumemaliza, tumezungumza nao. Asilimia 12 tunayozungumza ya kushindikana ni mtu anakuja na jambo ambalo yeye mwenyewe alikuwa anawajibika nalo, hakulifanyia vizuri. Kwa hiyo tunajikuta tunaanza kufanya uchunguzi, na wapo ambao kwa kweli migogoro wanayoleta ni mtu amesikia SSRA imekuwepo, anaandika tu, lakini alistaafu mwaka 80 yao. Na wengine ni wale wenye changamoto, kwa mfano amehama kazi bila taarifa kwa mwajiri. Kwa hiyo swala hili ni wafanyakazi kuelewa au wastaafu kuelewa kwamba wana nafasi ya kufuatilia mafao yao kwa ngazi zote, lakini pia wana nafasi ya kufidiwa kama mambo yanakuwa mabaya.